Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vinafanya vizuri huko mitandaoni ni hii track ya Harmonize Konde Boy ambayo inakwenda kwa jina la Furaha. Bwana Furaha bwana ni moja kati ya track ambazo sasa hivi hapa tunaweza kusema tu yani basically ni one of the best songs kwa mwaka huu hapa 2025, hususan kutoka kwake Harmonize Konde Boy. So kwa mujibu wa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Harmonize bwana ameamua kuweka wazi jambo lingine jipya kidogo kuhusiana na ngoma hiyo. Anataka kutoa vision nyingine au vipi bwana? Tunaweza kusema kwamba ni kwa kifupi tu ni kwamba Harmonize amepata benga ya mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2025 kupitia track hii ya Furaha. Bwana Konde, kuna hiki kipande ambacho ni kama session fulani hivi alikuwa yuko na Abigail Chams wakiwa wako studio. Sasa hiki kipande bwana kimekuwa kikimuonyesha Harmonize akiwa anaimba wimbo huo wa Furaha, Abigail Chams akiwa ameshika gitaa pale, na huyu binti kama ninavyozungumzaga kwamba ni moja kati ya wasanii wa kike hapa Tanzania ambao wako very talented, na ukizingatia sasa, cha kushangaza ni kwamba umri wake bado mdogo sana, lakini yuko very talented. Ana uwezo wa kupiga violin, ana uwezo wa kupiga gitaa za aina tofauti tofauti kama tatu hivi, anaweza kupiga kinanda bwana. Kwa hiyo hii inakuonyesha, nadhani hata tarumbeta huyu binti anaweza akawa anapuliza. So ni mtu ambaye yuko multi talented, yani ni mwanamuziki haswa, kwa sababu anaweza pia kupiga mpaka hizo ala za muziki. Kwa hiyo kuna hii video ambayo inamuonyesha Abigail Chams akiwa yuko studio na Harmonize Konde Boy wakiwa wanaimba wimbo huo wa Furaha, wimbo ambao ni wimbo wa Harmonize ambao sasa hivi hapo unafanya vizuri huko trending namba moja katika platforms zote kuanzia YouTube, Audiomack, Spotify, Boomplay pamoja na platform nyingine tofauti tofauti. Humo ndani katika hiyo video ni kwamba huyu binti Abigail Chams ndiye aliyetumika kama video vixen katika hiyo ngoma, na hili ni jambo ambalo linaonyesha kabisa wazi kwamba Harmonize bwana ametokea kuvutiwa sana na huyu Abigail Chams, na kama unavyoelewa kwamba wapo katika mission ya kuleta Grammy hapa Bongo, kwa hiyo kila laheri kwao. So Harmonize bwana ameposti hiyo video na watu wengi sana kikula wamekuwa very excited, na nitazungumza habari nyingine kuhusiana na hii issue, fun fact katika Instagram account yangu ya Mkabiloni Wizi. Nitazungumzia hii issue, lakini wadau mbalimbali kuhusiana na hiki kipande tu kwanza ambacho Harmonize amekiposti akiwa anaimba wimbo huu, hii session yuko na Abigail studio. Imekuwa ni bonge moja la kipande, yani bonge moja la session ambayo watu wengi sana wameikubali. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Scales kutoka Nigeria ambaye ni mshikaji wa karibu kabisa wa Harmonize, amecomment hapa, ameandika kwamba wanangu moto. Scales ameandika hivyo kwa Kiswahili kabisa. Yes Jamal anasema bwana, hii ni fire. Kuna mtu anasema kwamba bwana, huyu binti ni talented balaa, yani tusimchukulie poa. Huyu anaitwa Shubei YK ameandika hivyo kwamba yani huyu binti Abigail Chams inaonekana wazi kabisa kwamba ni very talented. Ya hiki ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kawa anabisha. Yani mtu ukiona anabisha kwamba Abigail Chams sio talented au ana kipaji kidogo, utakuwa na matatizo ya akili, kwa sababu binti yuko talented to the maximum. Sauti kali, anapiga vyombo, mziki anaufahamu vizuri na ana muonekano mzuri. Sio kwamba labda namna gani vipi, yuko na muonekano mzuri, sema tu ndo hivyo, anakimbizana na upepo wa bongo. Lakini mimi naona kwamba alikuwa na uwezo wa kuhiti soko la international haraka sana iwapo kama asingefocus sana na mziki wa kibongo bongo. Lakini turudi kwenye point, wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna msema kwamba Furaha Harmonize na Abigail Chams bwana Bombo Clat. Kwa mtu hapa anaitwa Halfan Hililo anasema kwamba Harmonize, kwa kiwango chako cha uimbaji na mziki kwa ujumla, basi huyu mtoto ndiye mnaendana kwa sababu wote ni watu wa mziki, so mnaongea lugha moja. Pia she is very young, so kichwa chake bwana hakijachoka like yale mangulumbembe ambayo uwaga unapita nayo way back. So ni kuombe tu utulie kwa huyu mtoto Harmonize. Msaidiane hata katika kazi yenu. Kwa mtu amekuja kutoa idea nzuri kabisa kwamba Konde aendelee kuwa karibu na huyu binti, watafika mbali. Ya hiyo ni kweli kabisa. Lakini ukiachana na hilo, Harmonize amekuja kutupa habari nyingine kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti screenshot ya wimbo wake wa Furaha, alafu akiwa yuko na Abigail pale, unajua tena ndo thumbnail au vipi bwana? Na sasa hivi hapa hii ngoma ina jumla ya siku 9 iko number one on trending ikiwa na views almost milioni 2. Lakini hapa chini akaweka ujumbe ambao unasomeka kwamba Furaha Rap Vision coming soon, let me show Tanzanian real hip hop. Hili taifa bwana lina vichwa vya kuchana.
Na hii ndio itaonyesha kiboko yao ni nani. Posting the beat on YouTube today. Umeona bwana? So Harmonize ametoa taarifa hiyo kwamba hii ngoma yake ya Furaha ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, anataka sasa atoe hip hop vision yake, yani rap vision ya huu wimbo anataka aiweke yani iwe ya kuchana sasa. Yani hiyo ni vision nyingine ya kuchana. Au vipi bwana? Tunafahamu kwamba ni nyimbo fulani hivi ya Bongo Flava, lakini Konde anataka kuwa ku get creative with it. Au vipi bwana? Anataka iwe sasa ya kuchana. Kwa hiyo amesema kwamba leo jioni ataposti beat and then watu wajitokeze, marapa wakali hapa Bongo waanze kuchana kupitia hiyo ngoma, alafu tuone vision zitakuwaje kuwaje kwenye upande wa rap. Na hii sio mara ya kwanza, ilishawahi kutokeaga before, hii itakuwa ni kama mara ya pili. Ngoja sasa tusubiri Furaha vision ya kurap itakuwaje. Kwa hapo kuna kolabo hapa, marapa kutoka Bongo wamepata nafasi ya kufanya kolabo na Harmonize kiulaini kabisa kupitia ngoma yake hiyo ya Furaha ambayo amesema kwamba anataka kutoa rap vision yake. Lakini hakuishia hapo, akasema kwamba tag rapa wako mkali kabisa, mtag rapa wako mkali, mwambie aje awawakilishe. Najua kabisa kwamba kila msanii ana studio sasa hivi, lakini nitawaomba kaka zangu, dada zangu, tufanye pamoja hapa studio kwake Konde Gang pale. Kwa hiyo Harmonize ametangaza hivyo rasmi kwamba kama kuna rapa mkali, rapa mnoma wa kiume au wa kike, bwana wakutane pale Konde Gang Music Worldwide studio zake pale nyumbani kwake pale Salasala jijini Dar es Salaam kwa lengo la kwenda kurecord rap vision ya wimbo huo wa Furaha. Hii itakuwa ni very interesting na ni moja kati ya vitu ambavyo tunatamani kuviona. Najua tukiwa kama wadau wa mziki tunataka tuone Furaha rap itakuwaje au vipi bwana? Kwa hiyo ni moja kati ya moments ambazo zitakuwa zinaweka mark katika mziki wetu wa Bongo Flava hapa hapa kinyumbani Tanzania zaidi. So ngoja tuone itakuwaje wakiichana au kama wakitokea marapa ambao watakuwa featured katika hii ngoma ya Furaha kwenye upande wa Rap Vision, basi nitakupa habari hapa hapa kwamba rapa fulani na rapa fulani wamepata hiyo fursa adhimu kabisa ya kushirikiana na Harmonize katika hiyo vision ya rap ya huo wimbo wa Furaha. Na kama kutakuwa vile vile kuna international artist yoyote, rapper yoyote kutoka nje ya Tanzania, kama vile tunajua kabisa kwamba Khaligraph Jones amekuwa akipata nafasi nyingi sana za kurap na wasanii wa Bongo, amekuwa akilinki na wasanii wa Bongo. Hata huyo Khaligraph alishawahi kufanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo maybe Khaligraph anaweza na yeye pia akatuma verse na yeye nao pia ikawepo humo, itakuwa ni jambo la maana na litakuwa ni jambo la moto kweli kweli. Tutakupa pia hiyo habari. Kwa hiyo tunafuatilia hii Rap Vision itakuwaje, nani atashirikishwa humu ndani, lakini pia tutakuletea hizo habari. Lakini pia vile vile kama wewe unaona kwamba katika hii ngoma ya Furaha Harmonize akisha drop beat YouTube, je, unahisi kwamba nani anaweza kafiti vizuri kabisa katika hii ngoma akiifanya iwe ya kurap? So drop majina yako kwenye comment section hapo, unahisi kwamba rap gani atafiti, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile bwana, kama ilivyokuwa kawaida, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.